I want to display huu mfano utakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu, kwa napenda kufundisha kwa mifano. Na kaka huyu Albert na Shimbo. Inawezekana nimewapa hizi karatasi prophetically. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba kama unapokuwa unaomba, subiri kwanza. Unapokuwa unapandeni ngazi ya kwanza ya madhabahu. Peaneni nafasi kidogo. Unapokuwa unaomba, kitu ambacho Mungu huwa anafanya. Kwa mfano, umekaa unaomba kwa habari ya kazi, unamwamini Mungu kwa habari ya kazi mpya, au unamwamini Mungu kwa habari ya kukupa kazi. Kitu Mungu ambacho huwa anafanya, huwa anaiachilia ile kazi, lakini sio katika ulimwengu wa mwili, ila katika ulimwengu wa, ndio maana nimeweka kwenye ngazi ya kwanza. Ukianza tu kuomba, Mungu huwa anaachilia. Kama ni mapenzi yake unachokiomba, huwa anaachilia vile vitu. Jinjo, simama hapa. Naomba na wadada wawili. Wadada wawili. Okay. Sawa. Hawa tunaweza kusema ni waumini wa reality. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanasali wapi? Na wote kila mtu ana mahitaji yake. Na katika ulimwengu wa mwili ukiwaangalia wote unaona wako sawa. Hata kama hawa wana kikundi chao cha maombi wanaomba pamoja, na wote wanamwamini Mungu kwa habari ya elimu. Mungu akikishusha kitu katika ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza ambacho kinatokea ndani yao, wanaanza kuona kuna utofauti, wanaanza kuona kuna hali ya kumshukuru Mungu, sio hali ya kuomba. Kwa sababu shukrani ina print kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Wakishaanza kumshukuru Mungu, hivi vitu vinashuka, shuka ngazi ya chini katika ulimwengu wa mwili. Na vikishuka katika ulimwengu wa mwili, anaenda, inatokea anafanya interview na kitu chochote, kachukue kazi. Anaenda anachukua kazi. Akichukua kazi, rudi hapa. Akichukua kazi, atashirikiana na wenzake, wataona mwenzao kapata. Wakiomba, wakiomba, huyu hapa naye kachukua anachokitaka. Anachukua biashara, anarudi. Katikati yao hapa, huyu mmoja ataanza kuwa disappointed. Kwa nini? Geukeni kule. Wote. Huyu hapa anaanza kuwa disappointed kwa sababu inawezekana kwenye hili kundi huyu ndio spiritual leader. Naongea vitu ni halisi sana. Inawezekana yeye ndo aliwapa mistari ya kusimamia kazi na nini na biashara. Inawezekana yeye ndo aliyeandaa mfungo pia kwa habari ya kazi na biashara. Lakini hawa wote aliokuwa nao karibu wanakuja na testimony, lakini yeye hana shuhuda na hajui kwa nini hana shuhuda. Kwa sababu kwa wenzake vitu vimefanyaje?
Kila Jumapili wenzake wanatoa shuhuda. Hapa ndo inafika sehemu na shetani anapowapenda, unaanza kufikiria labda Mungu hasikii maombi yangu, labda Mungu hanipendi. Na asipokuwa makini anaanza kubadilisha kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine. Na kama imani yake ni ndogo kabisa, anaanza mganga mmoja kwenda mganga. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kuona wenzake wana tangible testimony na yeye hana tangible testimony. Sasa ngoja nikuonyeshe katika ulimwengu wa roho kinavyotokea. Geukeni huko. Shika biashara yako. Katika ulimwengu wa roho, wakati wanaomba, yamkini huyu kwao kuna limitation kwamba hakuna namna watavuka kiwango fulani cha elimu. Na nguvu za giza zikimwangalia zinaona kabisa namna ambavyo Mungu ameweka uwepo mkubwa sana na upeo mkubwa sana wa yeye kufikia kwenye ile hatima ya elimu. Wakisha detect kwamba huyu ana special grace katika ule ukoo, hata kama walikuwa hawako interested na wewe, kitu cha kwanza wanachokifanya wanahakikisha wanakumonita. Kamba kamba. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma mnaona? Labda inaweza kusaidia pia mkawa mnaona mbele. Kuna nani kule screen? Pia na watu wa nje wanaweza wakaona. Sikazi sana, usiogope. Nataka nikuonyeshe uhalisia wa haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu kinachotokea. Sasa inawezekana kabisa wakati mwingine, na pamoja na huyu kuomba, vitu vyote vimeshuka katika ulimwengu wa mwili, na timu nzima ya kwao ya maombi imepokea katika ulimwengu wa mwili. Ila na ndio maana ukitaka kujua imepotea katika ulimwengu wa mwili, ndio maana unafanya interview, unaitwa kazini, unaitwa kwenye interview, unapita kwenye interview, wanakuambia subiri, alafu ghafla kuna wengine wanapewa paka mikataba lakini hawaitwi tena kazini. Maana yake hivi vitu tayari vimeshuka katika ulimwengu wa mwili, lakini kwa sababu huko nyuma katika ulimwengu wa roho bado wana haki na wanakumonita, watakuachia. Shikilia kamba, mkamate uji vizuri, simama. Watakuachia usogee, sogea, take a step, taratibu. Watakuachia usogee, na utaanza kujiona namna ambavyo unasogea. Utasogea mpaka kukaribia. Sijasema slow motion. Mpaka unavyokaribia, lakini ndani yako utakuwa unaona kabisa kwamba kwa sasa hivi ninaenda kupata hii breakthrough, nimeshafunga, na ndoto zinaanza kuja kwamba kwenye hili Mungu ameshakuvusha. Kwa nini? You are almost there. Lakini huku nyuma wanachokifanya, wanahakikisha wanakurudisha. Tena kuna wakati mwingine wanaweza wakakuruhusu ukasogea karibu kabisa. Umewahi kusikia kuna mtumishi mmoja wa Mungu nilicheka sana, akasema kuna spirit inaitwa the spirit of almost. Nilimuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu alitafakari swala zima akaamua kubatiza hiyo spirit hilo jina. Yaani inafika sehemu kati ya wewe na unachokitaka ni utofauti mdogo sana. Sasa hawa wengine ambao mko nao, nendeni mkachukue vya kwenu.
Alafu mrudi pale. Huyu hapa amebakia kuota na amebakia kuamini, lakini hawezi kukipata kikiwa tangible. Sasa nisikilize, kuna wakati mwingine akikuona umeshtuka sana na unataka kuanza kupambana kiroho na hii spirit, kuna kitu ambacho anakifanya, anakuachia, kachukua hiyo, chukua kabisa. Unachukua elimu. Sasa huyo mfano huyo. Ukishachukua elimu, wakati unafurahia kwa habari ya kuwa na elimu, na ile hiyo, simama. Wakati unafurahia kuwa na elimu, hold this. Nyosha. Wakati unafurahia kuwa na elimu, we shetani, nataka umlete, mlete na hiyo kamba hapa. Unamvuta, eh? Wakati ana enjoy, geukia kule. Wakati ana enjoy yeye kuwa na nini? Na elimu. Ghafla anajishangaa kuna kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Ghafla ameingia kwenye madeni, na alipopokea elimu tu aliacha kudili na ile spirit, kwa sababu anajua I'm already delivered. Kwa anaacha ile prayer point kabla ya kung'oa ule mzizi, alafu kwa sababu hajui ile spirit inamleta tena kwenye madeni. Alikuwa anataka kufurahi kwa habari ya elimu, lakini ghafla furaha yake inachukuliwa na madeni. Akianza kuomba na kufunga ili atoke kwenye madeni, ghafla anashangaa katoka kwenye madeni. Sogea huko na ile. Akianza kuomba tu ghafla hii spirit inajua atashtuka. Kwa ngoja nifanye kitu kingine, inamtoa kwenye madeni. Akiwa hapa anaanza kumshukuru Mungu kwamba at last amepata breakthrough, lakini inamweka kwenye. Ndio maana kuna watu ukiwaangalia, kila unapopata lililo jema kuna jonzi linatokea. Na unajua ni kwa nini? Issue sio kutoka hapa kwenda hapa. Ili uweze kupossess kitu ambacho Mungu kakuahidi na kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, cha msingi ni lazima ujiseparate na huyu. Kwa sababu ukitaka kukaa hiyo sehemu permanent, ni lazima huyu asiwe na access na wewe. Lakini as long as ameshikilia, anaweza akakuacha hapa miaka 10, ukapata breakthrough ya miezi miwili, alafu baada ya hapo ikawa. Ngoja nikwambie, umewahi kujiuliza wakati mwingine mtu anaomba juu ya ndoa, ma spiritual husband amemtesa asiolewe, ghafla anaolewa, alafu anaenda kukaa anamsumbua kwenye watoto. Ni kweli kaolewa, lakini hapati watoto. Manake nini? Kuna sehemu wamelegeza ila hawaja. Zakaria alipokuwa anaomba, alikuwa haombi kuwaona hawa, hakuombi kuwaona madeni, haombi kuona magonjwa. Alichokuwa anatamani, alikuwa anatamani kumuona huyu. Na Mungu akamwambia, sikiliza, kwa habari ya hao wanaopambana, hayo mataifa yanayopambana na Israeli, hayo hayana shida, hayo magonjwa sio shida, hayo madeni sio shida, hizo vyote unavyovitaka kutokosa kazi, hiyo sio shida. Ila shida, kuna mtu kavaa suti ya kijani, anamwambia kuna pembe 4, na hizo pembe, kwa sababu nimekuonyesha kwa habari ya pembe, siachii kuishia kukuonyesha kwa habari ya pembe, nataka kukuonyesha nimeandaa tayari jeshi ambalo hilo jeshi linakuja kupambana na hizo pembe 4. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, very successful man. Tumekaa naye ofisini, ananiambia, baba, kwetu kuna shida ya kuoa. No matter how successful you are, lakini kuna shida ya kuoa. Akanielezea historia. Kwa sababu nilimuita nikamwambia, what is happening to you my son? I don't understand you. Akanielezea historia Kwa alivyonielezea historia nikajua, aha, okay, kumbe kwa scenario hii kuna kitu ambacho kiko zaidi yake, kuna pembe ambazo zimejificha sehemu, pamoja na kwamba anapenda, anatamani, lakini huo uwezo hana. Geukie jirani yako, muulize kwenu kuna pembe gani? Unaweza kurudi kukaa. Kwenu kuna pembe gani? Muulize. Muulize kwenu kuna pembe gani? Alafu kisha muulize, ujiulize na wewe, hivi kwetu kuna pembe gani? Hii series ndo kwanza inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tutapita, nitakuonyesha kwenye kila engo ya familia. Nitakuonyesha kwenye kila engo ya familia namna ambavyo nguvu za giza zinafanya kazi. Kuna familia wamejaa matapeli. And it's biblical. I'll show you. Yaani unakuta kama hakuwa tapeli basi baba yake alikuwa PDG wanaita. Yaani kuna namna, kuna vitu tu vya wizi wizi vipo humo ndani. It's biblical. Hauja break ile kitu, inaenda kwa watoto.